Hazina, hazina, hazina.
Mkuu, bado sijaonana naye hapa, ila nimewasiliana naye, yupo njiani anakuja. Sawa sawa mkuu. Haya. Nipe maagizo kutoka kwa mkuu.
Mkuu ameniagiza kuhusu jambo lile la hazina. Inaenda karibia hii wiki ya pili. Haulifuatilii wala nini wala jambo lolote kutujulisha sisi wenzio fanyaje? Alionekana, ndio maana mimi nimekuja huku kwako.
Mkuu nishatoka kuongea naye hili swala. Kuhusu jambo hili mimi mwenyewe nitalimaliza, japokuwa nawe kakuleta. Hazina ilipokuwepo, nataka nianze nayo mahusiano huyo mtu ili niipate hiyo hazina. Sio jambo la mchezo, ni jambo nimelifikiria sana. Nikishindwa hili jambo nitafanya kwa njia yoyote ili niweze kulitimiza hili jambo la kupata hazina.
Yaani wewe unaleta mapenzi kwenye kazi?
Hapana, haya sio mapenzi, hii ni kazi niliagizwa na mkuu.
Ila aya, umeenda sasa kule kwa huyo mtu kumfuatilia, umeenda kumtongoza akakataa. Sasa inakuwaje kupitia hii kazi?
Mimi ndo nitalimaliza hili jukumu.
Usipolimaliza
Nishaongea na mkuu, nitalimaliza mimi kivyo vyote, lazima tuipate ile hazina.
Nimekuita hapa, kuna kitu ambacho nataka nikwambie au nikielezee.
Kitu gani?
Katika mahusiano yetu jambo kama hili halijawahi kutokea mpaka leo hii. Kuna siku tatu sikuelewi, hata nyumbani haufiki. Sijajua shida ni nini ambayo inayofanya mpaka usifike nyumbani, wakati unatambua kabisa jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Kwani wewe hujui tatizo gani unanifanyia mimi?
Sifahamu. Alafu kama ile shida mbona ni ya kawaida tu, tunaweza tukaachana nayo tukaendelea na mambo mengine. Binadamu anasamehewa.
Hainiingia akilini hata kidogo. Labda ngoja niende nikakae nijifikirie kuhusu hilo. Achia bwana. Mbona unielewi? Eh? Mbona unapenda kunisumbua? Sikiliza nikwambie. Nimeshakwambia ngoja nitoke hapa niende nikakae chini nijifikirie. Sitaki usumbufu. Tena unikome.
Kukupenda kote kule, leo hii unanifanyia jambo kama hili. Kumbuka ahadi zile ambazo nilizokwambia, tulizopanga. Iweje leo unaniambia vitu kama hivi? Usinifanyie hivyo please.
Mimi naenda zangu bwana.
Vipi, mbona kinyonge sana hivi?
Hamna ndugu yangu, shida ndogo ndogo za dunia, ila niko sawa
Maana nilivyokuzoea so ni hali kama hiyo.
kweli ndugu yangu.
Kinachokusumbua nishakijua, ila naomba nikusaidie. Lakini kuhusu huyo binti ila naomba tu nikusaidie,
Kweli na maana utasaidia kweli?
nitakusaidia.
Ah, asante, nitashukuru sana.
Haya, twende nyumbani sasa.
Ah, nitashukuru sana asante.
Oya. Oya, sina kuita wewe au? Oya.
Unaniita mimi?
Oya dogo. Wewe unavyojua unaitwa nani hapa?
Sijajua kama unaniita mimi.
Wewe babako na nani anapita mwingine zaidi yako wewe?
Endapo kama ningejua unaniita mimi, nisingeweza kwa hivyo.
Dogo wangu unadharau sana wewe. Wewe mimi unanijua wewe? Hii sura ushakuiona wewe?
Alafu
Unacheka si ndio?
mbona unapaniki kwa vitu ambavyo?
Na paniki nini sasa?
Basi acha tu niende.
Wewe sikia kwanza. Mimi mtu mwingine sana mdogo wangu, sawa? Si umeelewa? Sasa na watu kama nyie. Mimi hapa mgeni hapa nilikuwa nakuuliza tu kama skanga wanauza wapi.
Sikia nikwambie.
Uniambie nini sasa wewe?
Acha kupaniki, subiri kwanza.
Wewe. Dogo.
Leta hiyo simu.
Tulia kwanza hapa nini sasa? Wewe unavyoona simu utaipata hii? Unavyofikiria kichwani mwako.
Fanya chochote hiyo simu nikuonyeshe.
Unataka ujue ni kama hii namba ngapi? Unapima si ndio?
Patia simu yangu.
Wewe.
Patia simu yangu.
Wewe unachukuliaje?
Patia simu yangu.
Unataka kuonyesha action? Umeona hii? Ni kwangu sigara tu kwangu, sawa? Si umeelewa? Kwangu mimi sigara tu, ndugu wangu. Kwangu mimi sigara tu. Kwanza unasemaje kwanza? Wewe unasemaje? Wewe dogo. Unataka kupima? Fanya kwanza. Dogo. Hebu simama kwanza. Wewe unajua vizuri ndio? Wewe unajua vizuri mimi. Ndiyo. Ah! Tulia kwanza, tulia kwanza.
Unaleta dharau. Unaleta dharau. Imani ni nyingine.
Hazina, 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 hazina.
Dogo vipi?
Poa poa.
Kama kawa.
Fresh.
Vipi unaruhusu nikae kwenye hii ndoo?
Hamna, kaa tu, hamna shida, kaa.
Hamna shida.
Da, asante sana.
Vipi safi lakini? Dogo.
Ndio.
Dogo wangu kuna kitu nataka unisaidie. Hapo nyuma nilipotoka kama kuna masaa mawili nyuma hapo, kuna mtu nataka kukumbana naye. Kavaa shati la blue. Ah, ile koti la blue, ana suruali nyeusi hivi, fupi fupi hivi mweupe. Je, hii njia umeshakumwona kama mtu wa design yako kapita hapa?
Nimemuona kapita na namfahamu vizuri sana.
Unamfahamu vizuri?
Ndio namfahamu. Alafu yule ni mwenyeji wa kijiji hichi mbona? Usichokijua yule anaitwa Predator. Namjua yeye mpaka familia yake.
Kama unamjua vizuri yeye mpaka na familia yake, itakuwa nitampata kwa urahisi sana. Ila kwa sasa mdogo wangu muda umeenda sana, afu mimi hapa ni mgeni. Kwa mimi inabidi nipate hifadhi ya siku ya leo. Kesho mapema nitakuja hapa kwako mdogo wangu ili unipeleke hata hapo kwao. Najua nikifika tu nitampata kivyovyote vile. Au unasemaje mdogo wangu?
Ewa, nitakupeleka kwao.
Hazina ndo kinga yangu ndani ya kijiji changu, hazina ndo kinga yangu. Oh, hey.